Zungumze kuhusiana na wasimamizi wa soka. Tumeona kwa taarifa kamili ni kwamba tuzo ambazo zilitegemewa kufanyika mwezi wa 12 hapa zimeahirishwa tena na tarehe bado haijatajwa na TFF. Kwako na
Kwanza ulivyoanza kuongea mpaka sasa hivi naanza kucheka nikiwa kama rais wa keke kote Tanzania Bwana Choice. Kwanza vitu vingine naona ni vituko. Hebu nawaomba TFF wao wanafuata protocol na heshima pia ya mpira miguu. Kwa sababu wakati wanakwenda kuanza msimu mpya 2025-26, wao kwa vinywa vyao walisema safari hii refari yoyote atakayejaribu kumbeba mtu yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara anakula lungu, mchezaji yoyote atakayefanya umbambamba uwanjani anakula. Na kweli tumeona baadhi pako nani yule Baka tumeona kafungiwa, baadhi tumeona wamefungiwa, tukasema naam, TFF ya mwaka huu kweli imechangamka. Na wakasema watafuata sheria na vigezo, kama kutoka kuna mabadiliko yatakuwa madogo madogo tu. Sasa na washangae leo hii, leo wanakwambia tuzo za wachezaji sijui vilabu bora, kocha bora, wanaamua kuvipeleka kutoka mwezi wa 12 sijui mpaka mwezi wa ngapi. Hiyo ni sasa walivyoitoa mechi ya Simba.
hawajatoa bado ratiba mwezi
Yaani hata tarehe hawajataja. Yaani bora hata watoto mudi kwenye ligi kuu wamehitaji. Ina maana hata yale. Sasa hapa bwana Choice ndio unajua kabisa mwenye lawyer kwa nini ndio utamjua hapa sasa.
kivipi?
Kwa sababu TFF wanachokiangalia mpaka sasa hivi wanaona kwanza wamechungulia maana ndio wagawa tuzo wao. Iwe kwa klabu, kwa mchezaji, sijui kwa nani, goli la Winome. Sasa wameamua, wameangalia, wameona zile tuzo zote zinakwenda kumdondokea Yanga kwa sababu klabu Hamisi nakwambia mimi. Wameangalia kabisa kwamba klabu bora mpaka sasa hivi Yanga, mchezaji bora mpaka sasa hivi Yanga, tuzo bora mpaka sasa hivi Yanga. Wao sasa hivi CAF kule nenda kaangalia kwa nani anayetamba sasa hivi? Anatamba Mzize, anatamba Dube. Sio unaelewana sijui. Sasa wao wakija Tanzania hii wakiangalia ile pile la watoto Mudi chupili chupili, wanaona mtoto wa Mudi kaka atoboe, labda akitoboa masikio, atoboe labda atoboe masikio upua.
Kitu.
Kaka wameona kabisa tuzo zote, klabu bora Yanga, kocha bora Yanga, mchezaji bora wa mwezi Yanga.
Kwa MVP pia yupo Yanga.
Kila yani tunakwenda kuzoa kila kitu, na ndio maana sasa akaamua sasa kuweka visokoro kwinyo, wakaamua kutoa tuzo mwezi wa 12 wakapeleka, hawajui hata wataipeleka lini. Sasa mimi niwaambie
Wakina Mpanzu, akina Hua, MVP wapo kwani?
wabebe wapi kwa pila gani? Wewe juzi mechi ile yeye rakipa anagongesha tu kwenye miamba kaka. Baba nimekwambia ndio maana unaona, yani nikwambie nikumegea kitu. Yani kama tuzo zile wamezichungulia kula, wangekuwa namuona labda kwa mfano Zoo au Mpanzu au timu ile bora au kocha bora watoto wa Mudi iko bora. Mpaka sasa hivi tuzo shaitoe au wangeiweka pale pale mwezi wa 12. Sasa wamechungulia, wameona tuzo zote tunakwenda kuzikwapua. Sasa na ndio maana wakaamua bwana, kwa nini tuwafaidishe wananchi? Kwa hiyo hawa bora tuwapeleke peleke mpaka huko hospitali. Lakini mwambie mwanaume wa kweli utamchelewesha kula, utamchelewesha kula tu, lakini kula kuko pale pale. Yaani kama nitaka nile saa 7, nitakula saa 10, lakini kula nimekula.
Kwa MVP anaweza akawa nani?
Huko kwetu kaka Pacome master kaka, na kama hapa baba yule anaitwa master mpira, master boli.
Nini
Wewe mwenyewe kwenye migori ya dhidi ya KMC pale umeona migori ya Uyangasule na kumegea za ndani. Kuna watu wako wawili mpaka sasa hivi. Kuna Pacome, kuna Boyeli. Na hisi kwenye mechi ya dhidi ya KMC pale umeiona pale. Bonge la mechi. Si ndio hiyo mechi ambayo alipewa tuzo nani? Alipewa tuzo nani huyu? Nani huyu? Nani? Boyeli. Sasa wameangalia kabisa Boyeli unaweza kukuta anaenda kuchukua tena. Alafu kiangalia hata Mzize mwenyewe ingawa kwenye mechi kadhaa hajacheza kwa sababu ya majeruhi, wanaona kabisa yule mchezaji bado ana, yani unaambiwa bado anayo mkononi. Kwa hiyo wala akichungulia pale akiangalia Max Nzengeli ana focus, nani Dube ana focus, wakaangalia sijui Boyeli ana focus, Ekuwa ana focus. Sasa wanaona moja kwa moja. Ukiangalia Diala ana focus, ukiangalia Benani nani huyu nani kocha wetu ana focus, timu bora. Sasa wanaona kabisa mtoto wa Mudi hakuna cha Mpanzu, hakuna cha Zoa, hakuna cha Kibu, hakuna hamna. Kwa hiyo hata ile mchezo wao wamchukua wapi kule Mamelodi Sundowns, tunaona luka luka tu, hana maajabu yoyote.
Maema.
Maema nyumba, yaani mimi nakwambia wanamuona na luka luka, kwa hiyo wamechungulia kabisa. Wameona zaidi. Na mimi mwenyewe hata nikichungulia kupitia darubini zangu nikiwa kama rais wa Tanzania, naona mtoto wa Mudi anaenda labda kama anaenda kutoboa, labda atoboe masikio. Kwa hiyo ndio maana wakaamua kuleta uchakubanga chakubanga yao, wakaamua kupeleka simu za. Sasa tuambie, hata akipeleka mwisho wa msimu bado mwanaume wa kweli atachelewa kula, ila kula kuko pale pale.
Lakini anakuambia kwamba huyo Pacome Zouzoua ambaye ndo anaweza kawa MVP, anakuambia kwamba hana madhara yoyote. Kwa nini anakuwa MVP wakati hana madhara yoyote?
Ala.
Ni mtu wa kawaida sana.
Kwanza kama mfuatiliaji wa mpira uwanjani ndio utajua kabisa Kwamba Pacome ni master. Ila kama sio mfuatiliaji wewe unaleta mambo ya ushabiki, mambo ya bla bla, utasema Pacome sio baba, ile ni namba 10.
Simba wanakuambia hivyo.
Watoto Mudi ashapagawa. Sasa hivi leo tuanze kuongea na watoto wa Mudi jamani, hata ukienda kitakwimu jamani, hata kwenye ligi ya mabingwa kule washawashusha kwenye ubora vilabu barani Afrika kimsimu minne mitatu minne ile ya nyuma walikuwa wanazoa toa pili. Safari hii tumeona wameshushwa mpaka mabonde kuinama wapo huku. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye mpaka sasa hivi anakwenda kuingia tu makundi. Tumeona ameingia cha kubanga kishinda kule moja kija nyumbani sare, akianza kule kishinda tatu akija nyumbani kijola. Sasa ukiangalia timu ile ilivyokuwa mbovu mpaka wameshusha vyeo mpaka sasa hivi ipo inaanza mabonde kuinama. Tumeona mechi hapa kafa. Unaona jinsi gani? Alafu ni kundi ambalo la vibonde. Sisi walikuwa wanasema kwamba tuna kundi gumu ndo tumeshinda mpaka sasa hivi tunatamba mjini. Wao walikuwa wanasema vibonde ndo wamekufa. Sasa kiangalia wao wenyewe TFF wanaona Yanga anakwenda kuzoa tuzo zote. Sasa hapo tunafanyaje? Bora tuahirishe mambo ya nani ya kwenda kumgea tuzo Dube, tuahirishe kwenda kumgea tuzo Mzize, tuahirishe tuzo kwenda kumgea nani yule Pacome. Bora tupeleke wewe piga mahesabu hata tarehe hajataja. Wewe unafikiri kuna nini? Lakini tuambie tuzo, unaambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo tunajua mpaka sasa hivi zile tuzo wametuhifadhia. Yaani sasa pale tunageuza sasa. Pale TFF sasa kule benki tumehifadhi vitu vyetu.
Unawapeleka mbele.
Sasa mpaka sasa hivi walikopeleka huko mbele labda kuna vitu wanavitafuta, lakini hata kama ukivitafuta mchezaji bora bado ataendelea kwa mchezaji bora, kwa sababu hivyo vitu ambavyo tayari mpaka sasa hivi vipo tayari kwamba bwana mchezaji fulani ndio mchezaji bora, au kwenye goli la Winome bwana goli bora hili hapa. Kwa hiyo hata huko mbele mtu akienda kufunga, lakini wao wanachokijadili tangia ligi ilipoanza mpaka hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi tumecheza kama mechi 4 4 hivi ama 5. Sasa wamepiga mahesabu kutoka mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawezi kwenda kwa sababu mechi zingine. Kwa hiyo hawa, kwa sababu pale hata wanapotoa zile tuzo kwamba mchezaji huyu kwenye goli la Winome alishinda mnamo tarehe fulani kwenye mechi fulani, sio niliona sijui maana pale unatamkaga ujue. Sasa iwezekani leo hii labda Mpanzu aje au wike huko mbele mbele, afu uje umpe tuzo kwamba alishinda tarehe fulani mwezi fulani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo pale anataja na mwezi na siku na mechi husika, sio niliona. Hata kocha anavyokwenda kupewa tuzo anatajaga hivyo hivyo kwamba
Sasa Pacome atatabiriwa vipi hapo?
utata mimi naomba waache chakubanga chakubanga, watoe tuzo kwa mtu husika na klabu husika na hata kama ni kiongozi ama kocha, yani watoe tuzo, waache umbambamba, kwa sababu tunafuata protocol, kwa sababu wao wenyewe walisema kwamba hakutakuwa na mambo ya kuanza kuzungukana kwenye viwambaza, sijui tuzo mpaka sijui miezi mpaka sasa hivi tayari inapigwa kitu kile kinaitwa bubaa aka fumbi kitazunguka hivi.
Kwani kuna kuzungushana au?
Kwa watoto kwa wale wanakaloka kisokoro kwinyo. Kwa hiyo wako kisokoro kwinyo wao wanaongoza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo aloshinda tuzo bora kama goli la Winome, kama kocha bora wamtangaze, kama ni Mzize ajulikane, kama ni Dube ajulikane, kama ni Boyeli ajulikane, wacha umbambamba bwana. Kwa hiyo hawa tayari washaanza kuingia na umimi walomba, lakini wakwambia au mimi tayari kaka.
Mimi kivipi?
Sasa wewe mtu mpaka ushajua kabisa. Kwa mfano sasa bwana Choice, washajua kabisa bwana msimu huu kutoka mwezi wa kadhaa tangia ligi ilipoanza mchezaji bora ni Pacome, apewe tuzo yake, au bwana mchezaji kwenye goli la Winome ni nani? Ni Mzize, apewe tuzo yake. Sasa leo unakuja kwa haya, watupe masharti na vigezo watugee kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi unaotaka. Haya, kuna nini hapa katikati hapa? Kwa sababu hamna kitu chochote. Labda watuambie bwana, tumeamua kuahirisha hizi tuzo kuzitoa, kuna swala la 1 2 3. Sasa wanachokiahirisha kitu gani? Tayari wewe unaitwa umimi, tayari ushakuwa na kisokolo kwinyo. Wacha usokolo kwinyo. Mwenye timu bora ataendelea kuwa na timu bora, mwenye timu mbovu ataendelea kuwa maji na mafuta. Mpaka sasa hivi ashajitenga kakata rafiki zangu akina Allen Nimo, Benedict Lota, Alessandro Mayala, Mayunga Mayunga, wanakuambia TFF tu wageni tuzo kina Mzize. Mimi najua tayari tuzo zipo kwa Pacome kaka. Wewe kaka, usipomgea Pacome wewe tu unataka umpe nani?
Anaweza kaondoka na ngapi?
Ya, yule anaweza kaondoka na zote. Wewe unafikiri wewe Pacome na mora wewe kupaka bleach, wewe unafikiri alipaka blebule. Unaambia mchezaji bora mguuni amo na bleach kwanza unavyoweka bleach kichwani. Je, mguuni imo? Si unamuona yule Mutale yule Usaido yule. Saliwekaga bleach yule. Mbona kaona aibu mwenyewe kazinyoka baki na upa.
Soa.
Zoa mwenyewe unamuona kashabadilisha nywele kwa sababu wameona kupaka bleach kichwani alafu mpira mguuni haimo, matumizi mabaya ya bleach.
Hawa.
Wote hawa, hiyo mzee wa penalti yule mzee wa offside, mzee wa penalti yule. Magoli ya Winome la Uyangasule njoo kwa kina nani, kwa kina Boyeli. Magoli ya Winome ya Uyangasule njoo kwa kina Dube. Magoli ya Winome Mpira chenga mpaka mtu anaita ubwabwa, njoo kwa Pacome. Baba yule ni master namba 10 piwa iliyotoka kwenye kiganja. Kwa hiyo waache umbambamba TFF, watoe tuzo kwa mchezaji husika, kwa klabu husika na viongozi husika. Waache umbambamba, timu mbovu achaneni nayo.
La mwisho.
La mwisho niwaambie mashabiki wa Yanga tunakwenda kushinda dhidi ya Jessica siku ya kesho, kwamba tunamkunguta, sio Jessica, nani yule? Ndio huyo Jessica, tunakwenda tunamgaragaza, tunakuwa tuna pointi zetu muhimu. Ila dua yangu kubwa, nataka mtoto wa Mudi apigike kesho, nataka mfunga malisha achapike, nataka Singida achapike, wabaki hapa hapa kambi za Mwenge. Nataka tuheshimiane mjini na tujitenge mafuta maji na mafuta. Nataka tujue mamba yule kule kenge yule. Nataka warudi kwenye ligi kuu wapande viminyiko. Hatuwezi kuishi nchi hii kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani. Kwa kama wana Yanga kesho tuleo kesho tukae kwenye mabanda wakati Yanga na kiputa dhidi ya Jessica.
Jumaa tulivu.
Jumaa tulivu. Naomba mashabiki wa Yanga wakae kwenye kibanda wakiwa na weka shida chini, wakinyanyua mikono juu, weka shida chini, rusha mikono juu. Tukipata pira unome. Na kwenye mechi ya Ijumaa na uhakika kabisa Dube anakwenda kushinda kwa mara nyingine. Nakwambia mimi kaka, kwa sababu unajua siku zote nakwambia mwana kondoo aliyekuwa amefungwa sasa kafunguliwa, sasa ni mwendo wa kutupia tu. Pale Dube tena logeki tena kaka. Kashafunguliwa yule kaka. Yaani naambia mfungo kashakuwa huru. Go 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 go. Wewe naua.